Padri Richard Oduor ni mojawapo wa wagonjwa wanane wapya waliothibitishwa jana kuwa na virusi vya corona na ni miongoni mwa wale waliotengwa katika hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi. Safari yake iking'oa nanga kutoka nchi ya Italia ambayo imepata pigo kubwa kutokana na janga hili, huku zaidi ya watu 5500 wakiaga dunia na zaidi ya visa 60,000 kuripotiwa. Padre Oduor alisafiri hadi Afrika Kusini na kuwasili humu nchini siku ya Jumatano usiku tarehe 11. Alizuru parokia ya kanisa Katoliki Utawala hapa jijini Nairobi, wenyeji wake wakiwa mapadri Bosco Kamau na Anthony Mario. Siku iliyofuatia akasafiri kwa basi la umma hadi eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya, kuhudhuria ibada ya kumpa mkono wa buriani mtawa mmoja aliyehudumu katika kongamano la watawa wa Lwak. Padri Oduor ndiye aliyeongoza misa ya wafu iliyohudhuriwa na mamia ya waombolezaji wakiwemo watawa wa kongamano la Lwak. Kamishna wa kaunti ya Siaya Michael Ole Tialala akitoa agizo kwa wote waliohudhuria.
All those people who attended that funeral, who came into contact with the father, to come out, to volunteer and come out and be tested and be guided further.
Baada ya ibada ya wafu siku ya Jumamosi, Padri Oduor alifululiza hadi parokia ya kanisa Katoliki la Sega ambapo aliongoza ibada ya misa siku ya Jumapili na kisha baadaye kuwatembelea watawa wa kongamano la Lwak. Na kisha Padre Oduor akarejea Nairobi siku ya Jumatatu na kuelekea katika parokia ya Utawala ambapo kulingana na mapadri wawili wenyeji wake walimshauri kukaa kando wakihofu maambukizi ya virusi vya corona. Hata hivyo, mapadri hao wamekiri kuwa Oduor aliwatembelea marafiki zake kabla ya kuanza kuugua siku ya Ijumaa iliyopita na kukimbizwa katika hospitali ya Mbagathi ilipobainika kuwa anaugua maradhi ya COVID-19. Mapadri hao wawili wakihiari kujiwasilisha hapo kesho kufanyiwa uchunguzi na kujitenga kwa muda wa siku 14. Na kule Ambira, familia husika imeagizwa kujitenga ikiwa leo ni siku ya 9. Serikali ikisisitiza wote wanaokiuka agizo la kujitenga watakabiliwa kisheria.
If it is true, the priest came from Rome on the 11th, and he arrived in this country and he did not care to quarantine himself for 14 days, then that is actually wrong. And the law will catch up with him.
Kitendawili kinachosubiri kuteguliwa kwa sasa ni idadi ya watu waliotangamana na Padri Oduor na ni wangapi kati yao wameambukizwa virusi vya corona. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.